Leo tuna kikao kikuu cha baraza la wafanyakazi tawi la uhamiaji. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa baraza, tunahakikisha kwamba tunatoa nafasi kwa wafanyakazi raia ambapo wapo katika jeshi la uhamiaji. Na kikao cha leo ni kwa ajili ya kujadili vipaumbele vya bajeti ya mwaka 23/24. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa wafanyakazi wote wakiwa hasa wakiwa raia kuweza kuangalia vipaumbele tulivyoweka kuhakikisha nini tumeomba kwenye bajeti hii, na kwamba kila mtu kwenye taasisi anapata haki na stahiki zake jinsi zilivyo. Kwamba bado jeshi la uhamiaji tunaendelea kupambana na wahamiaji haramu kila siku zinazokwenda, na tunashirikiana na vyombo vya ulinzi vingine na wale ambao wako kwenye jela zetu mbalimbali wanaomaliza vifungo, kwamba kuna utaratibu na tunafanya kazi kwa karibu kabisa na shirika la kimataifa la uhamiaji kuwarudisha makwao, na zoezi hili linaendelea vizuri sana, ingawa bado kuna namba ipo kubwa tu kwenye majela yetu wanaendelea kuwepo huko, lakini taratibu zinaendelea.
Kwenye mambo yetu ya kiutumishi, baraza kama hili ndiko mahala ambako mtu kama una hoja unatakiwa uipitishe. Lakini baraza kama hili, mheshimiwa, ni baraza ambalo uwepo wa watu wote walioko humu ndani wapo kazini. Kwa hiyo kama vile ambavyo mmetoka kwenye vituo vyenu vya kazi mkafika hapa, na kuna wengine ambao wako kule wanategemea nyinyi muwawakilishe, niombe wote washiriki muhakikishe kwamba uwepo wenu hapa uzingatie sheria za mabaraza ya wafanyakazi. Mshiriki. Mkishiriki, nina maana gani hapa? Nina maana kwamba kuna mambo mengine ambayo mnaweza mkayajadili hapa, sio mambo ambayo haijaamuliwa, wewe tayari umeshapeleka sehemu nyingine. Na maana kwamba kuna vitu vinaweza vikafanyika humu ndani hakijafikia mwisho, wewe tayari umeshakipeleka sehemu nyingine. Tufuate taratibu za uendeshaji wa mabaraza. Tukifanya hivyo wote tutakuta taasisi yetu iko salama. Tukifanya hivyo wote tutakuta tunachokiamua ndicho hicho hicho ambacho kinaenda kutekelezwa. Lakini kukiwa na utofauti katika utekelezaji wa yale tunakubaliana humu ndani, wengine wakapeleka vitu ambavyo pengine havijakaa sawa kupitia mifumo mingine pembeni, wapi na wapi, hilo itakuwa ni ukiukwaji wa sheria za uanzishaji wa mabaraza haya. Sheria ya mabaraza haya yanataka sisi mkikubaliana hapa mfikie maamuzi, muwe na lenu moja linalo ambalo mnaamini kwamba hili ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi na taifa kwa ujumla. Baadaye mkishalifikia hilo, mliweke kwa pamoja na muamue namna ya kulitekeleza. Lakini lile ambalo utalitoa wewe mwenyewe pembeni linakuwa sio la taasisi, ni la kwako wewe, lakini linaweza pia likaleta shida ambayo baadaye ikawa ni kwa ajili ya kuhatarisha hata usalama wa nani, wa taasisi na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo niwatake wote tuliomo humu turudi kwenye mstari, tukae kwenye mstari wa kibaraza, tufuate taratibu za baraza katika kujadili, lakini tuhakikishe kwamba yale ambayo tunadhani kwamba ni kwa ajili ya maslahi mapana kwa ajili ya taasisi yetu na wenzetu ndiyo ambayo tuyapiganie humu.
Naitwa Hassan Ali Hassan, kamishina uhamiaji Zanzibar. Suala la wahamiaji haramu hili ni kilio cha ulimwengu mzima na hakuna nchi hata moja iliyokuwa haina hamiaji haramu. Sasa kwa sisi Tanzania tuna mikakati yetu ambayo tumejipanga Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wahamiaji haramu hawa wanapohatarisha amani Zanzibar wanakuwa wanahatarisha amani kwa Tanzania nzima. Kwa hivyo sisi tuna mikakati yetu ambayo tumeiweka, kwa maana ni kufanya doria kwa kutumia hawa maaskari wetu hawa, lakini pia doria hiyo sio kwa kutumia askari tu, ni kutumia mpaka hawa wananchi wenyewe, kwa sababu kama mnavyojua kwamba ulinzi wa nchi hautegemei kwa askari peke yake. Ulinzi wa nchi huo unategemewa pamoja na Na wananchi. Sisi maaskari tunakuwa ni wachache mno, lakini wananchi ni wengi. Na hawa wahalifu, hawa wahamiaji haramu sio kama wanakuwa maofisini mwa serikali, wanakaa mitaani ambapo wanakuwa na wananchi. Kwa hivyo mara nyingi huwa wito wetu tunakuwa tunatoa elimu kwa wananchi wetu kwamba watusaidie katika kuwatafuta watu hawa wahamiaji haramu, na akifika katika vyombo vyetu huwa tunachukulia hatua, na tunashukuru kwamba mashirikiano nayo hayo tunayo kwa asilimia kubwa. Hadi hivi sasa tunakuwa tunapigiwa simu kutoka sehemu mbalimbali, na tunapopata taarifa hiyo huwa tunatoa vijana wetu, na kwa bahati nzuri tunakuwa tunafanikiwa.
Labda Zanzibar imekuwa ni sehemu ambayo lango kuu la utalii. Labda ikoje sasa hivi nyinyi kama idara, kwa sababu kwenu kama ni mpaka, lakini watu wanaingia Zanzibar kwa utalii, hali ikoje ya upokeaji utalii Zanzibar?
Kwa kweli kama mnavyojua kwamba tunapofungua milango kwamba kwa maana kustawisha hali ya uchumi iwe nzuri, unajua na humo wahalifu ndo wanapojitokeza kujipenyeza penyeza. Kwa hivyo sisi tumetangaza utalii kwa Zanzibar na tunashukuru kwa asilimia kubwa tumefanikia hivyo, pato la nchi limekuwa, lakini huwa anajitokeza hawa ambao wanakuwa ni naweza kusema wahamiaji haramu huwa wanatumia fursa hiyo. Kwa hivyo lengo letu ndo lile lile, tunakuwa tunajipanga ili kuwatambua watu hao. Kwa sababu kama mnavyojua Zanzibar ni visiwa. Kwa hivyo vitu vinapokuwa ni visiwa kwamba vipenyo vinakuwa ni vingi. Kwa hivyo humo kwenye vipenyo vyetu humo ndo tunamweka watu wetu pamoja na kushirikiana na hawa wananchi. Kwa sababu watalii wanapokuwa wengi na wahamiaji haramu huwa wanatumia fursa hiyo hiyo kujipenyeza, lakini tumekaa imara katika kulidhibiti hilo.